Bwana, msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally anazidi kuchachawa na kupagawa na kuonyesha furaha yake juu ya usajili ambao unafanywa na viongozi wake wa Simba Sports Club. Majembe yanaporomoshwa Simba Sports Club, vyuma vinashushwa Simba Sports Club. Sasa msemaji Ahmed Ally kwa upande wake anakuambia ya kwamba ligi na ianze tu kwa vyuma hivi, Simba Sports Club msimu ujao sio klabu bingwa wala shirikisho, hii ni timu ya UEFA. Sasa Simba imefanikiwa kunasa mchezaji mwingine wa timu ya taifa ya Gabon, Deborah Fernandez, mmoja kati ya wachezaji ambao wanazungumzwa kuwa na vipaji vikubwa kwelikweli katika soka la Afrika, lakini mmoja kati ya wachezaji ambaye wameonyesha mambo makubwa kwelikweli katika ligi ya Zambia. Sasa Simba imefanikiwa kunasa saini ya kiungo Deborah Fernandez Mavambo, umri miaka 24, mwenye uraia pacha wa Congo Brazzaville, lakini anacheza timu ya taifa ya Gabon. Deborah alijiunga na mnyama kwa mkataba wa miaka 3 akitokea Mutondo Stars ya Zambia. Deborah ambaye pia anamudu kucheza nafasi ya kiungo mkabaji, anakuwa mchezaji wa pili kusajiliwa na Simba Sports katika idara ya kiungo wa kati baada ya kusajiliwa kwa Augustine Okejepha. Ukumbuke ya kwamba muda mfupi uliopita Simba waliweza kumtambulisha MVP wa ligi ya Nigeria Augustine Okejepha, mmoja kati ya mchezaji ambaye rekodi zake ukizisoma unaweza kusema ya kwamba kabisa Simba imeweza kulamba dume baada ya kufanikiwa kupata nyota huyo pia ambaye ni MVP wa ligi ya Nigeria. Lakini pia aliyefanikiwa kuingia katika kikosi cha msimu, kikosi bora cha msimu wa ligi ya Nigeria, lakini ameingia mara mbili katika kikosi bora cha CAF katika kombe la shirikisho msimu ambao umemalizika. Sasa Simba bado wanazidi kufanya mabalao. Kumbuke kwamba Deborah ambaye amesajiliwa leo, yeye safari yake ya soka alianza mwaka 2022 ambapo ndio alianza kujulikana katika ramani ya soka akiwa katika Academia do Lobito ya nchini Angola. Huko Angola alianzia hapo, lakini baadaye ndio akatimkia Mutondo Stars ya Zambia. Ni moja kati ya wachezaji ambao kama nilikwambia mara ya kwanza wenye vipaji vikubwa kwelikweli, na hii unaweza ukasema ya kwamba Simba safari hii sio kulamba dume tu, bali wameokota dodo, yani wameokota dodo chini ya mpera, kwa sababu kwa vyuma ambavyo vinatangazwa msimu huu ni dhahiri ya kwamba msemaji wa Simba Sports Club waseme ya kwamba hii ni timu ya UEFA. Baada ya mchezaji Deborah kutambulishwa, Ahmed Ally alikuja akasema, sasa roho yangu kwatu, mashine katili imetua. Hii ni mashine katili ambayo Simba Sports Club waliitangaza ya kwamba hana huruma na utu, yeye ni kazi kazi. Ahmed Ally anakwambia ya kwamba Deborah Fernandez hana huruma na mtu, yeye ni kazi kazi. Na yeye Ahmed anakwambia tena, hii Simba ambayo inasajiliwa na imesajiliwa mpaka sasa hivi, hii ni timu ya kucheza UEFA na sio ligi ya Tanzania bara wala sio kombe la shirikisho barani Afrika. Na anaendelea kwa kusema Ahmed, wapinzani wao, yani wapinzani wa Simba, swalini sala yenu ya mwisho, yani wapinzani wao waswali. Ahmed Ally anakuambia salini swala yao ya mwisho, sala zao za mwisho, wasali kabisa. Ukumbuke tokea Simba ilipoanza usajili wa kushusha vyuma, walianza kwa kumtoa Lameck Lawi kutoka Coastal Union, mmoja kati ya mchezaji ambaye pia mengi yanazungumzwa, lakini baadaye wakashuka kwa Joshua Mutale Zambia, baadaye wakakwenda Uganda mpaka kumfuata Steven Mukwala, lakini kabla ya kwenda Ivory Coast kumfuata Ahoua Jean Charles, Abdulrazak Hamza ambaye wao walimfuata Sport United, lakini ni Mtanzania huyu. Baadaye wakatua Geita Gold na kuchukua saini ya Valentino Mashaka, lakini leo akafanikiwa kupata saini mbili ya Augustine Okejepha pamoja na Deborah Fernandez. Kwa hiyo hii unaweza kusema ya kwamba Ni moja kati ya kitu ambacho Simba wanaonyesha kujizatiti kwelikweli katika msimu ujao, ambapo mashabiki wa Simba walikuwa na mashaka na maneno mengi kwelikweli katika timu ya msimu ambao umemalizika. Lawama nyingi zilitupwa kwa waamuzi, lawama nyingi zilitupwa kwa viongozi, lawama nyingi zilitupwa kwa benchi la ufundi, wachezaji, ya kwamba Simba ni mambo yalikuwa shagara bagara. Baadaye tukaja tukaona ya kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, namzungumzia Salim Try Again, akatangaza kujiuzuru na nafasi yake ikarudishwa kwa mwekezaji wa Simba Sports Club Mohamed Dewji. Na Mohamed kwa upande wake akasema ya kwamba mimi nitasajili na msimu ujao mambo yakiwa tofauti, asilalamikiwe viongozi yoyote, yani asilalamikiwe yeyote ndani ya Simba, bali alalamikiwe yeye, kwa sababu yeye ndiyo anayefanya usajili sasa hivi na ndiyo anatoa fedha yake mfukoni kwa wachezaji ambao wanaletwa. Na ukiangalia listi ya wachezaji ambao wanaletwa, unaweza kusema kweli Simba kuna jambo kubwa ambalo wamelidhamiria mpaka sasa hivi. Ma MVP watatu katika ligi zao, tena ligi kubwa barani Afrika. Ma MVP watatu kutoka katika ligi kuu kubwa ndani ya Afrika. Augustine Okejepha kutoka ligi ya Nigeria alikuwa MVP katika msimu wa mwaka 2023-24. Lakini ukumbuke ya kwamba Joshua Mutale ni MVP katika ligi ya Zambia mwaka 2023-24. Lakini bila kumsahau Hawa Jean Charles ni MVP katika ligi ya Ivory Coast mwaka 2023-2024. Kwa hiyo kwa Simba ambayo unaiona ndugu yangu, hii ni Simba ya wachezaji bora. Ndio maana hata semaji la Kafu Ahmed Ally anakwambia hii ni timu ya UEFA ambayo Simba imesajili msimu huu, maana ni vyuma kwelikweli, na ni vyuma vile ambavyo vyote wanakwambia ile lea ya kwanza, kile kiini ndio Simba ambacho wamefanikiwa kukibeba, kwa sababu wachezaji pia ambao wanatajwa tajwa ambao bado hawajatangazwa nao ni hatari, balaa tupu. Mmoja kati ya mchezaji ambaye anatajwa sana kusajiliwa na Simba ni Mpanzu. Huyo mchezaji unaambiwa ni balaa, Mkongomani Elie Mpanzu, ambayo naye anahusishwa kwelikweli na anatajwa kwelikweli ya kwamba naye muda wote kutoka sasa tutaweza kuona akitambulishwa ndani ya Simba Sports Club. Sasa Debora Fernandez ndiyo huyo bwana mdogo miaka 24 tu ambaye amezaliwa Congo Brazzaville lakini anacheza timu ya taifa ya Gabon. Yeye ametambulishwa ndani ya Simba Sports Club na tumeona alichokizungumza Ahmed Ally, alichokisema ya kwamba yeye kwa upande wake anatamani ligi ianze hata sasa hivi, lakini akaendelea kwa kusema ya kwamba wapinzani wao sasa hivi ni muda wa kuswali sala ya mwisho kwa kile ambacho wamekifanya. Lakini ameendelea kwa kusema ya kwamba Debora ambaye ametambulishwa ni mchezaji katili kweli kweli, wapinzani mjipange. Maneno ya Ahmed Ally. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kupitia hayo yote ambayo yanaendelea sasa hivi. Kubwa zaidi ni huo usajili. Acha komenti yako, lakini ili utishe zaidi usisahau kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe pamoja na alama ya kengele ili mradi uweze kupata notification ya Battle TV kila wakati ambapo nitakuwa nikiweka stori zangu hapo. Asante.